Vipodozi tu na manukato ndio habari ya mjini.
Vipodozi tu. Okay. Haya. Weka maneno balaa jingine kwenye afya, manukato, runinga, simu janja vyatajwa.
Kwenye afya bwana.
Weka maneno.
Utafiti na ripoti ya Profesa bana inasema kwamba vitu hivi vimekuwa vikichangia sana kwenye swala zima la, si mnasemaga nye nguvu sijui nini hazipo.
Ah. Ndio maana ulienanilii sana.
Kwa inaonekana tunatumia muda mrefu kukaa, lakini tunatumia muda mrefu manukato ambayo yamekuwa na michanganyiko tofauti. Kwa pia imekuwa ni chanzo cha upungufu wa hizo nguvu, kukaa muda mrefu kwenye runinga.
Kupungua. Na kwenye simu hapo
Maanake sasa hivi watu unaweza kukuta masaa 4 mtu uko kwenye runinga katoa macho tu.
yupo.
Kwa tafiti zinaonesha hivyo kwamba hiyo ni changamoto, lakini manukato ya kupitiliza, le mtu uturi, mtu anakuambia nataka ninukie. Kwa kuna manukato mengine viatilifu vyake vinakuwa kiafya hii.
Kiafya au ndio huyo? Kama unanigongea sielewi.
Na kugongea nini sasa?
Yaani hapa kama unamwambia sielewa.
Yaani ripoti runinga watu wanatumia muda mrefu, naambiwa kukaa kwa muda mrefu pia ni changamoto.
Runinga.
Kukaa kwa
Okay, kukaa chini.
Yaani kukaa chini kwa muda mrefu.
muda mrefu chini kama hivi ambavyo tunakaa sasa sisi hapa, tukae mpaka saa 10 yani.
Au ufike saa 4 kamili.
Yani ikifika ule muda.
Tukiwa dakika 50 na ngapi, 40 na ngapi? Kusema Dr.
Kwa hiyo
Profesa wako mwisho kumsikia. Tusifike hapa saa 4, usitukae sana.
kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuchukue tahadhari. Kwa hiyo ametaja vitu vingi, ametaja mpaka hivi vipodozi ambavyo wanatumia dada zetu, wenza wetu, kwamba ni changamoto kiafya.
Sawa. Tuangalie habari nyingine, naona hii mambo ya hela hela haya. Haya mambo yatawafaa sana.
Sawa.
Nyinyi si ndio watu mnaopenda hela bwana? Sasa gazeti la kwanza.